Sikujua mko wengi hivi. Mbaito mwaiseo mwaiseo ingi. Leo nimefika hapa Mtito tuonana na nyinyi mundu humundu mundu. Tumekuja hapa kama wana Kenya Kwanza, na nimefurahi sana kwa sababu huyu mbunge wenu ni kijana mzuri na ni rafiki yetu, na nimeona mnampenda. Sisi pia tunafanya kazi vizuri na yeye na tunampenda. Jambo langu moja au mbili ni kuwaomba ndugu zetu, tarehe 9 mwezi wa 8, Wakenya wote wana nafasi ya kubadilisha serikali na kuchagua serikali mpya. Tumekuja kama Kenya Kwanza kuwaomba, tunataka kuleta serikali mpya ambayo itajali maslahi yako. Saa hizi mwananchi wa kawaida hawezi bei ya chakula Kenya hii. Bei ya kila kitu imeenda karibu double. Kama we ni mkulima, mbolea iliyokuwa shilingi 3,000 sasa ni 7,000. Hakuna mkulima anaweza. Sisi kama Kenya Kwanza tutahakikisha pesa ya umma inakuja chini kusaidia mkulima, kumupa subsidy ya mbolea, kumpatia mbegu mzuri na kumpatia soko ya mazao yake. Sisi kule Senate tumepitisha sheria juzi. Mnajua hapa Kenya sheria mingi inahusika na chakula ya kahawa, majani chai, pyrethrum, mpunga na vitu zingine. Leo tumeinua katika Senate sheria ambayo imepitishwa kwa mmea wa ndengu ambayo mnakuza hapa, ili iweze kupewa pesa ya serikali, iwekwe board na iweze kusaidiwa marketing, kupeleka chakula na kuleta pesa kwa wananchi. Sisi kama serikali ya awamu ya 5 inayokuja tunataka siasa ya heshima. Ndio mnaona tukitembea hapa hatumzungumzii na kumtusi ndugu yetu Kalonzo kwa sababu tumefanya kazi na yeye na tunamheshimu. Juzi kama Kenya Kwanza tumesema tunataka kuangazia budget ya mwaka huu. Tukasema tunataka kuweka pesa ya mkulima, pesa ya drought management, pesa ya kupigana na ufisadi, kuweka sheria katika judiciary na kila mahali. Ule mzee wa kitendawili badala ya kusema yeye anataka kufanya nini, anasema sisi tulikuwa tunabweka. Atajua tarehe 9 mwezi wa 8 ni nani anabweka na nani habweki, kwa sababu wananchi ndio wataamua, na nina hakika hawatampa yeye kura. Si mnajua 2013 Kalonzo na Weta tulitembea na mzee wa kitendawili akatulagai. Tumetembea na yeye 2017, tunamuona kwa TV anafanya handshake na Uhuru. Kalonzo hajui, Weta hajui, Musalia hajui. Hiyo si hoja. Hiyo handshake is his poisoned cup. Na sasa atakunywa hiyo kikombe ya sumu mpaka aende nayo nyumbani. Nikimalizia, juzi au jana nimeangalia kwa TV nikiona rais wetu akizungumza na watu huko Sagana. Na rais alikuwa anazungumza lugha yake, ana haki yake kuongea lugha yake. Lakini ya ile hasira alikuwa anaonyesha si mzuri kwa rais wa nchi. Rais wa nchi ana mamlaka ya kisheria na kikatiba yenye akiendelea kupata hasira ovyo ovyo anaweza kuitumia vibaya. Na sisi kama wana Kenya tunamwambia Rais Uhuru, iga mfano wa Mzee Kibaki. Alitawala nchi miaka 10 akastaafu polepole bila kushurutisha Wakenya pigia nani kura. Kweli rongo? Nyinyi mnataka kupigia kura stooge na mradi wa serikali? Lazima mchague wale mnataka, wale mnapenda, wamletee mabadiliko ya maana kwa nchi yetu. Na tunawaomba ile mpango ya serikali inaitwa government project ya kitendawili, muikatae, mupigie serikali itawashughulikia.
Asante sana, Mungu awabariki.